Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-arabiyyata lughata al-Qur'an wa ja'ala nabiyyahu sahiba al-balaghati wal-bayan wa ja'alana min al-mutakallimina bihadha al-lisan wa khassana bibalighi al-bayani wa badi'i al-tibyan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ar-Rahmanu 'allama al-Qur'an, khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladhi a'tahu Allahu al-bayan wa nazzalna 'alayka al-kitaba tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Ittaqullaha ibadallah, falaqad faza almuttaqun. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko katika tarehe 20 mwezi wa pili Safar mfungo 5 14 14 Hijrian, sawia na tarehe 16 mwezi wa 9 2022 Miladia. Kwenye mada yetu hii ni bayana wazi na tuacheni upuzi. Hii ni bayana wazi na tuacheni upuzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu Qur'ani kwenye 11 Suratul Jathia kwa kusema hadha huda, kwa maana huu ni uongofu. Upi? Haya yaliyomo ndani ya Qur'ani yote ni uongofu. Kwa hivyo mwenye kutaka uongofu kwa isiyokuwa Qur'ani haongoki. Yote yaliyomo ndani ni ufanifu. Kwa hivyo mwenye kutaka mafanikio kwa isiyokuwa Qur'ani hafanikiwi. Hadha huda. Mwenyezi Mungu katika hii sura Al-Jathia 20 akasema hadha basairu linnas, kwa maana hizi ni dalili wazi kwa watu wote. Zipi? Haya yaliyomo ndani ya Qur'an. Hizi aya zilizoko ndani ya Qur'ani ni dalili wazi kwa watu wote, na dalili ni alama wazi zisizotatiza, zisizoleta tofauti yoyote. Akasema tena kwenye hii Al-Jathia 29 kwa kulizungumza daftari ambao hukusanya amali zetu, pia Mwenyezi Mungu akasifu kusema hadha kitabuna. Lengo kwa kustadili kwa hii aya, hili ni daftari letu, daftari letu ambalo linazungumza ukweli, ambalo linazungumza ukweli. Mwenyezi Mungu katika Anbiya 24 akasema hadha dhikrun man ma'i wa dhikrun man qabli. Dhikrun man ma'i maana yake ni nini kweli? Haya ni ukumbusho ya wale ambao wako pamoja nami. Haya ni ukumbusho kwa wale ambao wako pamoja nami. Wa dhikrun man qabli, na ni ukumbusho wa wale waliokuwa kabla yangu. Sitoshi. Katika Ibrahim 52 akasema hadha bayanun linnas. Maana yake ni nini? Haya yatosha kuwa ni mawaidha kwa watu wote. Hadha nini? Qur'ani yatosha kuwa ni mawaidha kwa watu wote.
Kwenye Imran 138 akasema hadha bayanun linnas, hii Qur'ani ni bayana kwa watu. Sikiliza vizuri sana, hii Qur'ani ni bayana kwa watu. Kwa hivyo Qur'ani ni bayana, hakuna tatizo, mambo yote yako wazi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameweka wazi haya mambo na akamfunulia mtume na mtume akatuwekea wazi mambo. Sasa bayana ni nini? Albayanu huwa aludhuhu, bayan ni uwazi, awil mantiqu alfasih, au mantiki, matemko ya ufasaha. Wa huwa yani alifsaha, bayana inaleta maana ya kufanya ufasaha, wa idhhara almaqsudi, na kudhihirisha lililokusudiwa, biablaghi lafdhin, kwa temko ambalo lina ufasaha sana, hatta tadhhara alhaqiqatu likulli sami'in, mpaka udhihiri uhakika kwa kila mwenye kusikia. Sikilizeni vizuri sana. Kwa hivyo bayanu hakika manake ni nini? Ukisema bayanu hakika, bayana ya uhakika, huwa tawdihun lilkashfi, ni kuweka wazi. Kashf, kufungua, uweke wazi kile ulichokifungua. Wa idharu alhaqiqati, na kudhihirisha uhakika. Hiyo ndio bayana. Kwa hivyo kuna mtu aweza kudai bayana. Ulama wetu wasema maniddaa, yoyote mwenye kudai, fa alayhi albayan, ni juu yake bayan. Hivi kusema maniddaa fa alayhi albayan, kusudio huwa nini? Fa alayhi alithbatu bidalil, mwenye kudai ni juu yake kuthibitisha dalili. Wazi? Tayib. Kwa hivyo itakuwa hakuna bayana kana ya kitabu cha Mungu, na kitabu cha Mungu ametumwa Mtume Muhammad. Kwa hivyo itakuwa hakuna mbainifu alokibainisha kitabu cha Mwenyezi Mungu kwenye maneno, kwenye matendo, kwenye muamala, kwenye nauia, asampuli ibada kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu bayana yake ni mzuri. Akitoa bayana Mtume Muhammad huwa hakuna tatizo. Sikilizeni vizuri sana, ili twende katika kusudio ya kwamba hii ni bayana wazi na tuacheni upuzi. Hii mada ili tufundishe nini? Bayana ni uwazi. Uwazi wake ni nini? Sikiliza wazee wetu tuseme. Bayana uzuri wake ni kuchasua maneno, kuweka wazi maneno. Kwa mwenye akili yake afafanue mifano, atoe uzuri wake, ndilo la muhimu mno. Hayawi sawa maneno kwa wenye kufafanua. Ikiwa hayawi sawa maneno kwa mwenye kufafanua, mimi na wewe, kama hakuna usawa, si sawa kwenye ufafanuzi, itakuwa usawa ufafanuzi na mwingine na ufafanuzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam abadan. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamhutubu Mtume sallallahu alaihi wasallam akirudi kwenye hii bayana, wakati makafiri wakimwendea kwa ufasaha na shubha ya kutatiza watu. Mwenyezi Mungu alimwambiaje? 32 Suratul Furqan, wala ya'tunaka bimathalin, hawakuletei mfano yoyote, illa ji'naka bilhaqi, isipokuwa tunakuletea kwa haki, kufafanuzi wa haki, wa ahsana tafsira, na tutakupa tafsiri mzuri sana. Almufassiruna watuambia ahsana bayanan, tunakupa bayana mzuri sana, bima nadhribuhu min al-amthali, kwa mifano tunaoipiga, wa manasuquhu min al-barahin, na burhani tunazozisuka tunazozileta. Sahibu tafsiri al-muyassar, mwenye hii tafsiri al-muyassar asema hivi: ayuha rasulu, ewe rasuli, wala ya'tika ayuha rasulu, Hawakuletei wewe ewe mtume almushrikuna, washirikina, bihujjatin, kuwaletea huja yoyote, au shubhatin, ama shubha yoyote, illa jinaka biljawabi alhaqi, isipokuwa twakuletea jawabu ya haki, wa biahsani bayani lahu, na kwa bayana iliyo mzuri sana. Kwa maana anzalna alayka qur'anan, tumekuteremshia wewe Qur'ani, jami'an lilhaqi fi maanihi, ilokusanya haki kwenye maana yake. Istami' wal udhuhi wal bayani tam, na uwazi na bayana iliyotimia, fi alfadhihi, katika matemko yake. Famaanihi kulluha, maana yake Qur'ani yote haqqun wa sidqun, ni haki na ni ukweli. La yashubuha batilun, la yashubuha batilun, kwa maana la yughayiruha kidhbun, hayabadilishwi na uongo na vaongo, hayabadilishwi. Wala shubhatun biwajhin min alujuh, wala hapana shubha, hapana tatizo kwa njia yoyote kati ya njia zote. Wa alfadhuhu, matemko yake nini Qur'an, wa hududuhu, na mipaka yake Qur'ani, lil ashyai, kwa vitu, awdahu alfadhan, ni matemko yalowazi sana, wa ahsanu tafsiran, na ni tafsiri iliyo nzuri sana, mubayyinun lilmaani, yabainisha maana, bayanan kamilan kafian shafia, bayana ambao ni kamili, kamilan shafian wadhihan na mengine. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume, wama anzalna alayka alkitaba, hatukukuteremshia wewe kitabu, illa litubayyina alladhi ikhtalafu fi, isipokuwa tu wabainishie yale ambao wamekhtalifiana nayo. Wa hudan, na hii Qur'ani ni uongofu, wa rahmatan, na ni rehema, liqaumin yu'minuna, kwa kaumu wenye kuamini, kwa watu wenye kuamini. 64 Suratun Nahl. Sikilizeni vizuri sana, narejelea hilo hilo. Tawdih, uwazi na ufafanuzi. Fama lam yubayyinhu rasulu sallallahu alaihi wasallam, lile ambalo mtume sallallahu alaihi wasallam hakulibainisha, falaysa minad-dini, hilo si katika dini, wala mimma yuqarribu min aljanna, wala si katika lenye kumkurubisha mtu peponi, lile ambalo hakulibaini mtume. Wayubaidu minan nar, wala si katika lenye kumtenga mtu na moto. Kwa hivyo ulama wetu wasema, fama lam yashra'hu Allahu ta'ala, yale ambayo Mwenyezi Mungu hakuyawekea sharia, falaysa minad-din, hayo si katika nini? Si katika dini. Sikiliza pointi vizuri sana. Ndio tunaotatizwa sisi Waislamu wa leo, kwa hiyo iitwao mitandao ya leo. Sheikhul Fauzan asemaje? Sheikhul Fauzan asema al-ibadatu tawqifiyya, ibada zote ni tawqifia. Ma maana tawqifia? Ay la tathbutu illa bidalil wala tathbutu illa bi shar'i llahi jalla fi'ala. Ibada kuwa ni tawqifia, halithubutu la ibada isipokuwa kwa dalili, halithubutu la ibada isipokuwa kwa sharia ya Mwenyezi Mungu. La yajuzu al-iqdamu ala shay'in minha, haifai kuchanguliza chochote mbele au wazi wa Mungu. Fi zamanin, katika zama, huwezi kutanguliza lolote kulifanya kwa wakati uliopanga wewe, au makanin, au pahala uliopanga wewe, au nauia, ama sampuli uliopanga wewe. Stame, ama sampuli uliopanga wewe. Ina maana pahala, nyakati, sampuli za ibada Zote lazima kuweko kitu kinachoitwa sharia. Fanya hivi wakati huu namna hii. Tayib, la bitawqifin illa bitawqifin wa amrin min ash-shari', isipokuwa kwa kuthubutu na amri itokao kwa aliyoweka sharia. Amma man ahdatha shay'an, ama mwenye kuzusha jambo, lam ya'mur bihi shari'u, ikawa jambo hilo aloweka sharia hakuamrisha, minal ibadati, katika ibada zote, au makaniha, ama pahala pake, sipo alipopaweka Mungu, au zamaniha, ama wakati wake, sio alioweka Mungu, au sifatiha, ama sifa zake, sivyo alivyosifu Mungu, fanya hivi, fahiya bid'atun, sasa hivyo unavyofanya itakuwa ni uzushi. Abi Dharr radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma baqiya shay'un yuqarribu min aljanna, hakikubaki chochote ambacho cha kumkurubisha mtu peponi, wa yubaidu minan nar, na kumwepusha mtu na moto, illa waqad bayyana lakum, isipokuwa Mtume amewabainishia nyinyi. Sikilizeni sana jameni, hii ni hadithi aliyopokea Imam Tabarani namba 1641. Hadithi imesahihishwa na Al-Albani fi Sahiha namba 1806. Suali, hali dhikru ibadatun? Je, dhikri ni ibada? Je, dhikri ni ibada? Safi hapo. Je, dhikri ni ibada? Naam, ndiyo. Dhikrullahi, kumtaja Mungu, ndio hiyo dhikrullah. Dhikrullahi, kumtaja Mungu, huwa kullu anwa'il ibadat. Sikia vizuri, ni kila sampuli ya ibada zote, min salatin, kutokamana na swala, wa siyamin, na saumu, wa hajin, na hija, wa qiraati alquran, na kusoma Qurani, wa thana'in, na sifa za kumsifu Mungu, wa duai, na dua za kumwomba Mungu, wa tasbihin, na tasbih, wa tamjidin, na kumtukuza Mwenyezi Mungu, wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo, min anwa'i ta'ati, katika sampuli za taa. Kwa nini? Liannaha inma tuqamu lidhikri llahi ta'ala, kwa sababu hizi zote nilizozitaja husimamishwa kwa ajili ya kumkumbuka Mungu aliyetukuka. Utashangaa mbona zimetajwa swala. Swala hata Mungu katika Qur'an anasema aqimis salata lidhikri, simamisha swala kwa ajili ya kunikumbuka mimi. Tayib, wa ta'atihi, na kumtii yeye, wa ibadatihi, na kumwabudu yeye. Hii ndiyo maana ya ibada. Ndio tukasema dhikiri ni ibada, ndiyo dhikri ni ibada, hivi nilivyofafanua. Safi. Watadhkuru llaha biasma'ihi, lakini mtaje Mwenyezi Mungu kwa majina yake. Mtaje Mwenyezi Mungu kwa majina yake. Ibn Uthaymeen asema asmaullahi ta'ala kulluha husna, majina ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka yote ni mazuri. Majina ya Mwenyezi Mungu aliyotukuka yote ni mazuri. Maana majina ya Mwenyezi Mungu aliyotukuka yote ni mazuri. Madha tani hadhihi al-ibara? Ay balighatun fil husna ghayatuhu, imefika kikomo cha mwisho uzuri wake. Majina ya Mwenyezi Mungu yamefika kikomo cha mwisho uzuri wake. Hakuna jina la Mwenyezi Mungu ambalo si zuri, isipokuwa utake kupachika jina lisilokuwa la asili, utake kulifanya ni jina la Mungu, na halikuwekea kamwe kuwa jina la Mungu. Hata ukitemka halitemkiki kama namna inavyotemka Allahu, Arrahmanu, Arrahimu na mengine. Mimi nitakamufahamu tu chembelecho Sheikh Msallam, Mwenyezi Mungu amrehemu, vidanganyo ni vingi Na sisi ndio wenye kudanganyika. Twende. Asmaullahi ta'ala kulluha husna. Ibn Uthaymeen asema hivi, ay balighatun fil husna ghayatuhu. Mwenyezi Mungu asemaje? Walillahi alasmaul husna, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri. Sasa basi, ikiwa Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, ulama wetu wasemaje? Wasema fa asmaullahi ta'ala tawqifiyya, majina ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka pia ni tawqifia, ay la tathbutu illa bishar'i wa la tathbutu illa bidalil. Majina ya Mwenyezi Mungu ni tawqifia, hayasimami isipokuwa kwa sharia, hayasimami isipokuwa kwa dalili. Lazima sharia ituambie hili ni jina la Mungu, omba nalo. Hili si jina la Mungu, achana nalo. Mafhumu? Au dalili. Mafhumu? Na dalili zimekuja aliposema walillahi alasmaul husna, Mwenyezi Mtume swalla sallam akatuwekea bayana asmaul husna ni yapi. Fala yajuzu, haifai, an yusamma, kuitwa Mungu, illa bima samma bihi nafsahu, isipokuwa kwa lile alilojiita mwenyewe. Mimi mfano walillahi almathalul a'la, lakini sisi tukipiga mifano hii huwa tukipiga mifano kukurubisha maana ili uelewe hili kwako wewe walikataa, kwa Mungu wako mbona mpachika? Sawa? Wewe jina lako hutaka uitwe kwa jina lako, hutaki lipinduliwe kinamna yote. Hawa wanaosema Muhammad jina neema, kusema Modi bangi, ni haya mambo ya kufanya nini? Mambo ya kupindua. Atikisha unambie mbele ya hadhara kwamba hapana, Modi yamaanisha Muhammad. Modi haimaanishi Muhammad. Kwenye dictionary gani? Hata dictionary za kirohani hupachi kwamba kuwa Modi. Haya yakubalika, huwezi wewe kukubali kupinduliwa jina lako. Twende. Fala yajuzu an yusamma illa bima samma bihi nafsahu, mpaka lile alilojiita mwenyewe Mungu, au sammahu bihi Rasulullah, au lile alilomuita Mungu mtume wa Mwenyezi Mungu. Safi? Si tuko wazi hapo? Sawa. Alif hamza na he sakna. Hii watu wenyewe wa kututafsiria hili temko wasema ni ismu fi'li mudhari'i, ni jina la fi'li mudhari, bimaana, kwa maana ataallamu au atawajja'u, nasikia utungu, nasikia maumivu. Hutumiwa wapi neno hili? Yustamalu mabniyan ala sukuni. Hili temko hutumiwa likiwa limejengewa kwa sakna au ala alkasri, ama kujengewa kwa kasri ahi, au tanwin, au kujengewa kwa tanwin ahu. Ndivyo watu wadhikiri za kukohoa wanasema ah ah, ama ahi ahi, ama ahu ahu. Mafhum? Taawuhun, lengo letu ni islah, na lengo letu ni kumwachia mtume bayana ya matemko aliyotubainishia, ya vitendo aliyotubainishia. Twafanya vitendo kulingamana na bayana ya mtume, twanena maneno kulingamana na bayana ya mtume, kwa sababu haya mambo yanayofungamana na ibada tuambiwa ni tauqifia. Wasikilizaji wema, tauqifian ni kitu ambacho hakithubutu mpaka kwa dalili, kitu ambacho hakithubutu mpaka kwa sharia. Ibada ni sharia, na sharia hii iliundwa mbinguni, na sharia hii haikuundwa kwa bunge, wala sharia hii hakuitwa Jibril, akaitwa Mikail, akaitwa Israfil, akaitwa Malakul Maut, wale wakubwa katika viumbe vya Mungu mbinguni. Tukasema hii ndiyo Specially ya kabineti ya Mungu. Hii ni kabineti ya Mungu ya ushauri wa kupanga mambo. My friend, hakuweka Mungu kabineti yake ya kupanga sharia. Mungu alipitisha sharia na kila alilolipitishia haqqun wa adlun wa sidqun, ni haki na uadilifu. Na kwa hivyo maneno tumepangiwa ya kunena kwa sharia ya Mungu mbinguni. Hakuna bunge huko. Mabunge ni haya yenu akumbiriliana pikipiki ya dhichi. Oh, Mungu hana bunge. Vitendo ni vyetu sisi tulobainishiwa na Mungu, ndio kwamba twatenda atakavyo Mungu na twanena atakavyo Mungu. Waislamu watukufu, taawuhun ni nini maana yake? Ismun, hili ni jina, wingi wake ni taawuhatun. Hii ni masdar ya taawaha. Maana yake ni nini? Ay akthara min at-taawuhi, amezidisha ile taawuh, vile kutunu, vitunu, ile sauti inayotoka kwa vitunu amekithirisha. Tena sema imetokamana na maana haya, minatawajui, kutokamana na maumivu, minatashaki, kutokamana na kushtaki. Nini maana yake? Angalia wanavyoona namna kila wakienda waleta bayana. Wa huwa sautun natijun inda tawajjuh, ni sauti inayotoka wakati unapokisikia maumivu. Sasa wewe ukifanya dhikri, ah, ahi, ahu, ahu, umpigwa sindano usikia maumivu kulingamana na lugha. Hizo ni sauti zinazotolewa za mtu kusikia maumivu. Una maumivu gani wa sauti hizo? Ukisema ndio dhikri, ala bidhikrillahi ikhwa tatma'innul qulub. Kuna tatma'innul qulub ikiwa wasikia maumivu. Hivi wewe ukichomwa sindano ya kisawasawa, chomwa sindano na ni nchunzima, wewe hapo tandika mkono wako usema raha, sikia raha, utasema hivyo. Sasa hebu jamani, tuwateni mantiki katika sharia ya Mungu, tuwateni nahau nyingi katika sharia ya Mungu, tuwateni falsafa nyingi katika sharia ya Mungu. Huwezi kupindua mambo kimantiki hukumshinda Mtume SAW sallam, lakini alikuwa hatumii mantiki isipokuwa kwa alilobainishiwa. Huwezi kufanya mfasaha kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma inna ulama al-lugha, kisha wanavyoni wa lugha, isma, wanavyoni wa lugha, lam yadhkur wahidun minhum, hakutaja mmoja katika wao, anna wahidan min alfadhi al-anini, kwamba moja katika matemko ya vitunu, vile matemko ya kuhema hema kivitunu. Kwa lugha nyingine, wao hivi sasa wameeneza sana dhikiri za kukohoa. Wao sema hakuna dhikiri za kukohoa. Wacha hao tuliweza mguza thamaninat tukamalizana nayo. Mwayavumbua leo kutaka kuleta shubha. Sisi sasa twaeleza sharia yalivyozungumzwa kisheria. Sikiliza, ulama lugha lam yadhkur wahidun minhum anna wahidan min alfadhi alanini, moja katika matemko haya vitunutunu, ismun min asma'illah, hakuna hata mmoja kasema jina katika majina ya Mwenyezi Mungu. Hapo hatuangalii masala ya takdiri ya irabu bilhadf, hatutina hau ya takdiri ya kwamba kuna kitu kimeondoka, takdiruhu huwa Allah. Wewe hatufanyi takdiri hizo kwa sababu mambo yamewekwa bayanan shafian kafia. Wanavyoni wa lugha, sisi tunafuata ulama. Wakadha ulama ulfiqh, hivyo hivyo wanavyoni wa fiqh. Bal qala ba'dhum, bali baadhi yao wamesema katika wanavyoni wa fiqh Waislamu waheshimiwa, inna anina almaridhi makruhun, kitunu cha mgonjwa ni makruh.
Hata mgonjwa vile ah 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 ahu ahu, ndizo hizo dhikiri za kukohoa msizozitaki, amekatazwa nazo mgonjwa na hafanyi dhikiri. Lakini katika mustalah inavyoelezwa ni kwa kuwa pana takdiri za hadhfu hapo, kwa hivyo huwa humtaja Mungu, na hii ah, ahi, ahun ni majina katika majina ya Mwenyezi Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna anina almaridhi makruhun, kitunu cha mgonjwa wanavyuoni wa fiqh wasema ni makruh. Mwanachuoni wa fiqh gani? Qala al-Imam an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi, siwezi kumtaja Imamu an-Nawawi kwa nsomi yoyote ankatae huu mwanachuoni kuwa si bingwa katika mabingwa wa fiqhi, mwenye Majmuu Sharh al-Muhadhab lil-Imam an-Nawawi yenye volume 20, na sasa ukiziangalia ni volume 21 zimetoka kwenye bongo la mtu kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu ili kubainisha mambo kifikihi. Asemaje Imam an-Nawawi? Ishtighaluhu bidhikri aula, mgonjwa kujishughulisha kwake na dhikri ni aula. Kujishughulisha na dhikri mgonjwa ni aula. Subhanallah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Haya ndiyo mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa huu ni mgonjwa anini vitunu vyake ameambiwa ni makruh, wa aula bihi, aula zaidi kwake ni kumtaja Mwenyezi Mungu, na kumtaja Mwenyezi Mungu bi aina waiya, kwa sampuli gani? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin na mengineyo. Tayib, tutatafsiri haya maandiko tu. Kisha Imamu Nawawi baada akasema hivyo, wanavyoni wetu wa asri asema wa hiya mas'alatun mashhuratun baina alfuqaha, hani masala mashuhuri kati ya watu wa fikihi. Wanavyoni wa fikihi masala haya ni mashuhuri. Lam yaqul ahadun minhum, hakusema yoyote miongoni mwao inna hakusema yoyote miongoni mwao inna min asma'illahi, kuwa katika majina ya Mwenyezi Mungu. Hakusema yoyote katika wanavyoni wa fikihi. Mtu akirudi hewani arudi kwamba kwa iko qaulul faqihi fulan fi kitabi fulan, mlango fulan, safha fulan, tabi fulani, tabi fulani ya kitabu, kwa sababu vitabu vina tabi chungu nzima. Useme kitabu fulani cha imamu fulani, volume fulani, mlango fulani, tabi ya fulani, kimechapishwa wapi? Tuangalie. Aseme kuna alimun min ulama al-fiqh al-islami qala anna ismun min asma'illahi tabaraka wa taala. Tusitatizeni watu, tumalizeni ndugu zangu katika imani. Sikia ulama wetu, si mimi, sikia ulama asema falaysa lahum mustanadun illa alhawa, hawana mategemeo isipokuwa hawa. Mambo huwatoka na mambo hufunuka na watu huchachukiwa. Sasa watatueneze propaganda kupitia kwa mitandao, waone kwamba kwa hapa tumetumia kina cha elimu ya lugha ili lipate kuthubutu ambalo halikuthubutu, kutoke bayana ya kuzidi bayana aliyoitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falaysa lahum mustanadun illa alhawa, hawana mategemeo isipokuwa hawa. Fatabayana, ikabainika anna mustanadahum, kwamba mategemeo yao auha min baiti al-ankabut, ni dhaifu sana hata kushinda nyumba ya Ankabut. Thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam, imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema inna Allaha yuhibbul utas, Mungu apenda kuchemua, mtu akichemua Mungu hupenda. Wayakrahu tathauba, na hutukia Mungu ile tathau kwenda mia ile alaysa kadhalik, atukia. Utas hufunguka funguka mambo. Wewe ukichemua utaona kichwa kimefunguka, tumbo limefunguka, uko vizuri sana ukichemua. Ukikosa kuchemua hutukua kipande ama utukua tumbaku ukaweka ili upate kuchemua tu. Na ukiweka tumbaku huchemui mara moja, huchumiwa mfululizo mpaka ukasema mmejuta, Asijute, chemua ili pache kufunguka funguka. Tutakapo sisi ni vipi? Mungu apenda utwasi na hutukia miael. Fa idha tathaaba ahadukum, anapokonda miaye mmoja wenu, fala yaqulu ah, si watu sema ah. Kuna mmoja namjua Mwenyezi Mungu amchie kwenye sunna, akaenda kwenye miayo, subhanallah, utafikiri nachi na chipweke. Salala, ndovu waingia ziwani kunwa maji. Sasa kwa sharia ya Mtume, Mtume asema anapokwenda mia asiseme ah ah. Limadha? Fa inna shaytana yadhaku minhu, shetani humcheka yeye. Au qal, ama Mtume asema yal'abu minhu, anacheza na yeye. Rawahu at-Tirmidhi wal Hafidh al-Mujtahid Ibn al-Mundhir wa Ibn Khuzaima wal lafdhu lahu. Na hii ni hadithi imekuja upande mwingine ambao ni muttafaqun alayhi, lakini katika riwaya nyingine, anapokwenda mia mmoja wenu basi asitoe sauti, asitoe sauti, kwani shetani humcheka yeye. Madha stadalla ulama, ulama wetu wamestadili nini? Sikia maneno, wayakfi dalilan, yatosha kuwa ni dalili, aidhan hivyo hivyo, ala adamihi isman lillah, kutokuwa kwake hili ahi ahun si jina la Mwenyezi Mungu. Kwa nini haliwi ni jina la Mwenyezi Mungu kisha utekwe na shetani? Au shetani hucheza na wewe? Jina la Mwenyezi Mungu shetani akimbie. Ndipo kukisikika Allahu Akbar, Allahu Akbar. Riwaya zasemaje? Riwaya zasema mashetani huwa hukimbia. Na angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweka bayani hata kwenye kukimbia kwa mashetani. La ilaha illa Allah, atatabayana kwa tunaoyafanya sisi. Mashetani kukimbia kwa adhana, wasema wakimbia na huku wapiga mashuzi ya kihakika. Alaysa kadhalik? Ni hayo kuwa hayasikiki tu, kama husikika tungefunga swala sote. Manake wa mibomo ya kisawasawa popo popo na huku kukimbia. Mtume kabainisha hata namna wanavyokimbia, wanakimbia na huku wanashuta. Au mmezusha hapo? Sasa liwe jina la Mungu humkimbiza shetani, au sivyo? Sasa kisha usema ni jina la Mungu. Tena ittifaqul fuqaha yakfi wa yakfi an yakuna dalilan aidan ala adami kaunihi isman lillahi, ittifaqul fuqahai min ahli almadhahib alarba'a ala anna al-anina yubtilu as-salat. Masala katika fiqh, anini vitunu vitunu hivi hubatilisha swala. Kuna kitu cha Mungu hubatilisha swala. Mbona hukuambiwa kwamba kusema alhamdulillahi rabbil alamin, mbona hukuambiwa nenda katawadhi, swala imevundika kwa kuwa udhu umevundika? Amesema hayo kwa sababu swala ni tasbihi na dhikri na mambo mengineyo. Waqad dhanna ba'dhu aljahla, wamedhania baadhi ya wapumbavu, almutasawwifa, hawa masufi, anna maana awah, kwamba maana ya awah kwenye 114 suratu Tauba, Mungu aliposema inna Ibrahima la awahun halim, atasema anna Ibrahima kana yadhkuru bi ah, kwamba Ibrahima alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu kwa ah ah ah, dhikiri za kukohoa. Hawataki kuambiwa hao, tuliwaambia zamani. Wa hadha ghairu sahih, ha maana si sahihi. Fa innal awaha, temko la awah, man yudhhiru alkhashyata lillahi ta'ala, ni yule aliyodhihirisha unyenyekevu, hofu kwa Mungu, kama dhakara ar-Raghib al-Asfahani fi mufradati alfadh al-Quran, kama alivyotaja ar-Raghib al-Asfahani. Wa qad sahha an Ibn Mas'ud, kumesihi kutoka kwa Ibn Mas'ud annahu qala al-awahu ar-rahim, awah ni ar-rahim. Fa'ulima bidhalika, ikajulikana kwa hilo, annahu yakuwa la yajuzu dhikru, haifai kuleta dhikri bilafdhi ah ah ah, haifai. Faman arada an yadhkura Allah ta'ala, yoyote mwenye kutaka kumtaja Mwenyezi Mungu aliyetukuka, falyadhkuruhu bima huwa thabitun, amtaje Mwenyezi Mungu kwa kile kilichothubutu.
Fil Qur'ani was sunna, katika Qur'ani na sunna an-nabawiyya ash-sharifa. Qala ta'ala walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, ombeni kupitia kwa majina mazuri. Wadharul ladhina yulhiduna fi asma'i, waacheni wale ambao wanaharibu majina matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Araf 180. Akhtimul khutba, sehemu hii yetu ya kwanza na hitimisha khutba hii. Ipi? Hii ni bayana wazi, na tuacheni upuzi kwenye ibada. Hakuna masala ya upuzi. Mafhumu? Bayana wazi ni hii, na tuacheni mambo ya kipuzipuzi. Na hitimisha khutba kwa neno hili. Sikiza wanasemaje? Kabirun alimun mutahattikun. Fasadun kabirun alimun mutahattikun. Ufisadi mkubwa, uharibifu mkubwa ni mwanachuoni fasiki. Fasikun alladhi la yatba'u shar'a Allah, mtu fasiki yule ambaye hafuati sharia ya Mwenyezi Mungu. Ufisadi mkubwa ni wa mwanachuoni fasiki asofuata sheria ya Mwenyezi Mungu. Wa akbaru minhum, lakini mkubwa zaidi kushinda huu, jahilun mutanassikun, ni jinga mpumbavu ambaye hufanya ibada. Yeye hufanya ibada lakini ni mpumbavu. Huma, wote wawili hawa, fitnatun fil alamina adhima, ni fitina kubwa kwa walimwengu. Liman bihima fi dinihi yatamassaku, kwa yule ambaye kupitia kwa hawa wawili, kupitia kwa wawili hawa amefuata dini yake. Ndugu zangu katika imani, bayana ni ya Mtume alobainishiwa na Mungu, na Mungu ndiye alomwambia Mtume, sema hivi, fanya hivi, hili weka hapa, hili liondoshe hapa. Hututosha sisi kabisa. Na ikiwa pana bayana ya dhikiri za Mungu kuwa ni hizi dhikiri za kukohoa, hebu leteni hiyo bayana biwudhuhin wa bayanin shafi, zuri sana, ili tujue ni hivyo. Ndugu zangu ni katika imani, yako mengi ya shubha, lakini tutayaeleza kielimu na kiusomi na waliosema wasomi na wenye elimu, ili tusitolewe katika dira zetu za ibada kwenye kunena na dira zetu za ibada kwenye kutenda. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ila 'ilmi ya rab. Rabbi zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna minash shakirin. Akipenda Mwenyezi Mungu, Ijumaa inayokuja tutaizungumza pepo ilivyo, alivyoipamba Mungu. Wenye kutumbuiza watu peponi watatumbuizwa kwa samai. Mafahamu? Haya tutazungumza Ijumaa, lakini ni hivyo, muje mapema kwa sababu nimesema 6:20 ndio tunapanda nini? Mimbara.
Baada sala nitawapa ujumbe mmoja tu wa ndugu yetu, sawa sawa.